Nikatoka nikakaa pale nje. Yani niliugua ghafla, nilisikia kuugua ghafla. Nikasema sasa nikienda nitumie uzazi wa mpango itakuwaje? Huyu baba sijapima naye. Amenielekeza nitumie uzazi wa mpango, na maana hapa tutaaminiana. Na bado nina mtoto mdogo. Na hapa ndio, na nikikataa itakuwaje? Sasa mbona maisha yote ndio ananipa maisha mazuri? Lakini na nimeshaokoka na amri za Mungu zinazuia. Yani maswali yakawa yanagongana moyoni mwangu. Tukaendelea, nikarudi nikamwambia mtumishi, naomba leo nisiende baba, maana najisikia kuugua, nitaenda. Naomba tu kesho nitaenda, leo nisiende. Akaniambia sawa. Tulivyoendelea pale akanatoka sasa hataki kunituma. Kesho yake sikuenda, nikaamkia pale pale ofisini. Yani akaja pale hata salamu kinisalimia haitiki. Akaanza kuniambia, oh, yani mimi nakwambiaje, yani usipoenda, yani hakuna mwanaume ambaye utatembea naye hapa Arusha. Ninakwambia heri uende. Maana hiki kitu ni cha Roho Mtakatifu na ananisisitiza. Nikaenda kwa yule dada tena rafiki yangu, nikamwambia hiki kitu naona yani kimeniuguza. Yani hapo ninaumwa sasa, nikamwambia hiki kitu kimeniuguza. Nitafanyaje? Na kesho tunaenda maombi ya mlima, anaenda mlimani, anapeleka waumini wote wa kanisa pale, kuna maombi mlima fulani huko huko Arusha. Tunaenda kuomba mlimani ili Bwana atuonekanie katika mahitaji yetu. Nikasema na kesho ni siku ya maombi, watu wanaenda kule, na ameniambia mimi nisiende, niende huku nikahangaikie hili jambo. Nasikia kuugua, nitafanyaje? Na amenitisha, ameniambia yani nisipofanya hivyo sitakaa nipate mwanaume wa kunioa. Yule dada akaniambia, he? Nikaambia ni hivyo, akaniambia tuombe, tukaendelea kuomba. Kesho yake sikuenda, nikaunganisha na mimi safari ya mlimani. Tulivyotoka kwa mlimani nikarudi. Tulivyorudi akaniambia, ninakwambia hutaki kunielewa eti. Ninaomba uende huko. Kweli kaona sasa yamekuwa magumu, maana alikuwa ananipanipa na hela za matumizi pale. Akaacha kunipa, na naelewa hapo nina msichana wa kazi na nina mtoto mdogo na ameshanizoesha maisha pale ya kupewa hela. Nikasema sasa na ndio sasa nitafanyaje haraka. Ikabidi niende pale Marespa. Nilipofika kwa yule dada akaniambia wewe ndio umeagizwa na fulani, nikamwambia yeye. Akaanza kunifundisha ule uzazi wa mpango kila aina kazi zake, akanipima akafanyaje. Lakini baadaye nikamwambiaje dada, hebu kwa sababu mimi sijawahi kutumia hiki kitu, na wewe ndio umenielekeza leo. Hela hii hapa nimepewa. Nilipewa hela zaidi ya ile alivyoniambia kujiunga na ule uzazi.
Alikupa shilingi ngapi?
Alinipa shilingi 50,000. Sasa yule dada akaniambia ni shilingi 6,000 tu kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Nikamwambia sasa shika hii 50,000. Akikupigia simu mwambie nimeshamwekea. Nikao nimeondoka nikamwachia ile 50,000. Nilipofika pale akaniambia umeshamaliza? Nikamwambia eh. Akaniambia sasa haya basi kama ushamaliza basi haina shida. Tukaendelea na huduma, ikapita kama mwezi. Tunatoka tunaweza kupigiwa simu tu, mtu anaumwa nyumbani kwake, tunaenda kumfanyia, anachukua kwenye gari, tunaenda kumfanyia huduma yule mtu, tunaomba, tunarudi, tunampaka mafuta.
Anakuchukua wewe ndio unaenda naye kwenye huduma.
Ndio.
Mke wake haendi.
Mke wake haendi. Akawa sasa hata hospitalini mnaenda mnapewa ruhusa ile mida, anaombea wagonjwa, mko naye, yale mafuta umebeba. Sasa siku moja akaniambia leo jioni kuna huduma tunaenda kufanya huko nje kidogo na hapa nani kidogo na Arusha. Ni kama kilomita kadhaa hivi. Kwa hiyo naomba uende nyumbani kaweke mambo yako sawa, hakikisha familia iko sawa, maana tunaweza kuchelewa, tunaweza kurudi saa 4 usiku. Kwa hiyo nenda kaweka mambo sawa, tutaenda huko kufanya hiyo huduma. Nikajua ni kama tunavyoendaga huduma za hospitalini manyumbani kwa watu. Kweli nikaenda nyumbani kaweka mambo sawa, nikarudi. Ile kurudi tukapanda gari. Kufika njiani ilikuwa mida sasa ni ya saa 1. Sasa huduma gani hii ya usiku? Kufika ile pembeni ya mji kidogo, ile gari yake waga tairi ina chata ya huduma yake, jina la huduma yake. Nikaona ameshuka akaenda kwenye ile gari akavua ile nani tairi ya nyuma ile ya akiba, akaivulia ile gamba lake la
Ile chapter ya nyuma akaivua spare time ili wasiione watu wakaielewa.
akaivua kwenye spare tire.
Okay?
Akaingiza kwenye gari. Tukaendelea na safari, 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 na shangaa tunaingia kwenye nyumba, lakini sasa ile nyumba tuliingia geti la nyuma.
Ndio.
Tulipoingia huko nyuma, sasa kuangalia naona room nani kwenye guest kuna pale nje kumeandikwa namba 1 namba ngapi. Mbona sasa mbona hizi ni room za guest ni nyingi, na maana mgonjwa yuko humu. Nikawa nimeingia mle. Yule mhudumu kumbe alikuwa anamjua.
Ndio.
Yule mhudumu akamwambia umekuja yeye, kinywaji gani waletea? Akamwambia si unajua tena leo na mafua. Niletee kile kinywaji nilichokizoea. Nikawa nimeingia ile naingia nikaona sasa mbona hamna cha mtu huku ni guest. Kinywaji alicholetewa aliletewa konyagi. Hapo ilikuwa ni saa 4 sasa usiku.
Yaani sasa akawa kama mtu wa kidunia sasa. Mimi nimekupenda na Roho Mtakatifu ameniongoza, usijali kabisa, utapata mimba kwa sababu umeshatumia uzazi wa mpango. Sasa wewe yani utakutunza.
Okay, wakati anatumia kile kinywaji wewe ulitumia nini?
Mimi sikutumia, nikawa na hofu, yani nilitetemeka.
Unajua?
Nikasema sasa mbona hamna cha na mteja nani, hakuna cha mgonjwa humu ndani na ni guest, nitafanyaje?
Ni kesi nyingine.
Na maana watamleta huyu mgonjwa huku. Yaani nikaingia hofu mpaka yeye mwenyewe akawa ananiona, nilitetemeka kabisa, ile natetemeka kama mtu yani si umefanya kosa gani. Alivyoniona hivyo akaniambia, akaingia bafuni akaanza kuoga. Alivyorudi yani nilitetemeka. Akaniambia sasa mimi naenda leo tutafanya. Nikamwambia mtumishi, ile nasema mtumishi, niliona mabonge ya damu yananitoka, yani niliingia bleed pale, damu zilitoka nyingi sijaiona, mpaka kwenye miguu kuna yani zinachuruzika mpaka huku chini. Akakaa mkali yani mpaka akapiga ukuta ngumi, mbona uko hivi kuniambia? Nikamwambia mtumishi, mimi nilikuwa hivi. Mbona kuniambia? Na nikamwambia na hapa imezidi, sijajua ni kwa nini. Mbona kuniambia kama uko hivi tusingekuja? Nikamwambia sasa mtumishi wewe usiniambie tunaenda kufanya huduma, mimi sikujua kama tunakuja huku. Alivyoona hivyo akasikia hasira, kanywa ile kwenye yake kwa nguvu. Mimi bado natetemeka, nimenusurika au nitafanyaje huku? Ataniacha au vipi? Akaingia kwenye kitanda, alipiga usingizi sijaiona. Aliingia usingizi mzito sana.
Wakati wewe uko wapi? Wakati
Nimekaa huko huko kwenye chumba, maana yeye alikuwa ameshafunga ufungua nao. Ninatetemeka tu. Alijitupia kitandani, alilala. Nikasema sasa huko hata sijui nilipopelekwa. Maana tulikuwa tunaenda tu ndani ndani huko na gari yake. Nikasema nitafanyaje na ufungua nao kwenye mfuko, ameshavaa nguo yake amejitupia kitandani wa mlango wa guest.
uko kwenye mlango.
Akaanza kukoroma sasa, alilala usingizi huo. Baadaye nikamwamsha, sasa mbona usiku unazidi, nitendaje kwangu huko mbali? Amka basi twende. Akashtuka akasema ah. Akaanza kuvaa. Hapo ni saa 6 sasa za usiku. Tukatoka, tukaingia kwenye gari. Alitoa hiyo gari kwa spidi kwa hasira. Akanipeleka mpaka nyumbani ninakokaa. Yeye akaondoka. Nilipoingia nyumbani nikamshukuru Mungu kweli. Niliposhukuru Mungu nikaingia na mimi nikaoga. Ile ninaoga, nimemaliza kuoga, nikaingia kuomba sasa. Mimi nilikuwa namshukuru Mungu tu, nikawa nalia sasa, nikamwambia Mungu nashukuru kwa hichi. Sauti ikanijia pale ikaniambia nimekuokoa, naomba usirudi tena kwenye hilo kanisa. Kabidhi vitu vyao vyote ulivyonavyo. Nikasema sauti mbona inasema kwa upole, ni sauti gani? Sijai kusikia sauti ikinisemesha hivyo. Nikaendelea kuomba, sauti ikaniambia nimekuokoa, naomba usirudi tena kwenye hilo kanisa, na wala usijali mambo yote yatakayotokea, nitakusaidia. Nikapewa Isaya ile 41 mstari wa 10. Nikashtuka. Niliposhtuka nikawa nimelala sasa, pakawa pamekucha. Hapo nilikuwa natembea na funguo zote za ofisi kule. Elewa mimi nilikuwa secretary na hela nilikuwa natunza za matisheti za watu, wengine wanakopa, wanaahidi nitaleta mafuta
Ndio. Na hela za mafuta, hela za chumvi.
za chumvi. Sasa nikasema nitafanyaje? Yaani nilivyoambia nisiende, nikatamani nipigie mtu wa kanisani ambaye kidogo na yeye ana uongozi, ni aje pale ninapokaa nikabidhi.
Ndio.
Ile nawaza ile asubuhi akawa amepiga simu, na kuomba uje hapo ofisini.
Ndio.
Nikaenda. Akaniambia sasa tunaomba tupikie leo, kuna watu watakuja hapa, nina maombi hapa. Akanipa hela, nikaenda sokoni nikaanza kupika pale, kwa sababu watu wanakujaga pale wengi kufanyiwa maombezi. Nilivyoanza kupika, yule dada mwenzangu kumbe na yeye ameona lile jambo maombi tumeshaomba, akaenda kumwambia mke wa yule baba. Akaambia naomba uombe kwa sababu huyu mume wako, hebu muombee.
Ndio, akaenda
Mimi nimekuja tuombe kwa sababu nimekuona wewe ni mama ambaye pia umesimama. Huyu mume wako anamtongoza huyu rafiki yangu. Sasa yani imekuwa kama ni kwazo. Usiende kumwambia kwa sababu ni mume wako. Mimi nimeomba nikushirikishe kama mama, tuombee hili jambo. Sasa yule mama sijui hakuomba, sijui kawaje, kabidi aende kumwambia mama mwingine. Hakwenda moja kwa moja kwa bwana wake, akamwita mama mwingine akamshirikisha, naomba tuombe na jambo nimeletewa hivi, tuliombee. Kumbe yule mama alienda kumwambia, na yeye tayari alishatembea na yule baba wa kanisani, ni mwana maombi na ni mke wa mtu. Alipoambiwa hivyo, kumbe yeye tayari alikuwa ameshatembea na yule baba. Yule mke wake yule hajui, akaona amshirikishe huyu mama kidogo kanisani, anaonekana ni mtu wa maombi, anaonekana ni hekima, kumbe anafanya siri, anatembea na yule baba. Ikawa imemuuma, akaenda akamwambia, wewe unamtongoza fulani mpaka imeshafika kwa mama mchungaji, kumbe wewe uko hivi.
Mimi sipendi kabisa. Wakawa wanagombeshana. Hatujakaa sawa. Kuna dada ambaye alikuwa ni mwimbaji, alikuwa anaimba pale kanisani, na baadaye akawa amempeleka asomee mambo ya Biblia, amemlipia kabisa. Baada ya kumuona ana kipaji cha kuimba, akampeleka kwenye mambo ya kusomea uchungaji. Akamwambia inabidi uijue Biblia, wewe unafaa, una kipaji cha kuimba unacho, lakini pia cha kuhubiri unacho. Unafaa kufanyaje kwenda kuhubiri. Akamlipia yule dada, akawa anatembea naye. Sasa kule yule dada kule chuoni akawa amepata mchumba. Sasa yule mchumba alikuwa sijui ana macho ya kiroho. Yule dada akiaga anakuja kanisani kufanya huduma ya kuimba ili arudi kule chuoni. Yule mchumba anamfuata, wanakuja wote. Baada ya muda yule mchumba akawa amembana, mbona naonyeshwa kitu sio kizuri juu yako, kuwa una mahusiano na baba. Yule dada akakataa, akamwambia naonyeshwa, nakwambia kabisa naonyeshwa hichi kitu, na huyu baba sio mtumishi wa Mungu, ingawa amejifichia Mungu, na hapa kanisani ameshachafua watu wengi kweli. Yule dada akawa amekataa. Yule kaka akasema mimi nitaenda kumwambia aache hiyo tabia. Yule dada baada ya kuona amebanwa na yule mchumba wake akamwambia ni kweli, na hata hii ada ya chuo yeye ananilipia na nimeshatembea naye na chumba amenipangishia. Na nikitoka hapa chuo aga nina chumba ambacho cha kwangu ambacho nimekifunga. Na kumbe akamtajia wapi mnakokutania, akamwambia napelekwaga. Sasa yule dada kumbe alikuwa ameshajua ile ile guest ile ile nikopelekwa ni hiyo hiyo anapelekaga watu wote pale. Ikawa ni ugomvi sasa, siri zikawa zimefichuka pale. Kikao kimeitwa. Watu wakahakikishe. Walipofika pale kila mtu akaanza kugomba sasa. Ehe, akaanza kumsunta, wewe si umeshatembea na mimi, wewe si umeshafanya hivi. Yes, umefanya. Yule baba akaambia, yule mke wake akanalia, kumbe mume wangu uko hivi. Akaambia sasa ngoja nikwambie we mama, kama unawaamini hao watu uende ukakae nao na kwangu utoke. Akawa mkali kabisa. Akawa amewatimua wale wa mama. Elewa mimi bado siri yangu haina uhakika kwa sababu mimi sikusema kama nimetembea. Mimi yule dada alimshirikisha maombi, yule mama hakusema. Walienda sasa wale wenye uchungu ambaye tayari ameshatembea nao ndio wanafichuana siri sasa mle ofisini. Ikawa imepita hizo siku, nikamwambia wewe dada, kwani ulienda? Akasema mimi mama mchungaji nilimshirikisha kwa ajili ya kuomba. Na alikwenda kumwambia yule mama, kumbe yule mama tayari ameshatembea na mchungaji. Kesi ikawa ni nyingine tena, yakawa amefichuka mambo. Mimi baada ya muda nikawa nimemkabidhi nani funguo, nikamwambia mtumishi, nataka kusafiri. Nataka niende nyumbani mara moja. Kwa hiyo naomba nikabidhi mahesabu ya ofisini, nikabidhi na funguo. Akaniambia mbona mimi naona kama hautasafiri? Ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Unafikiri unaweza kujinasua kwenye hii himaya? Nikamwambia kwa nini mtumishi? Akasema mimi ndio niliyekupenda, wewe hujui mimi ni nani. Nikamwambia mtumishi, mimi najua ni mtumishi wa Mungu na wewe ndio uliyenilea hapa kiroho. Sasa unavyoniambia wewe ni nani, mimi sikuelewi. Akanambia nakwambia huwezi kujinasua kwenye hii madhabahu. Yaani chochote unachotaka kufanya hutaweza. Na ukitaka kutoka humu hautaweza kuishi. Nitakumaliza kabisa kwa sababu umejua siri zangu nyingi. Nikawa nimemkabidhi, nikamwambia mtumishi, wala usijali, mimi nasafiri, wewe unavyowaza huku ni tofauti. Nikawa nimekabidhi vile vitu, nikamwambia hey, kwa unaenda muda gani? Nikamwambia naenda wiki moja tu, nitakuwa nimerudi. Nilivyotoka nikarudi nyumbani, ile sauti inaimba, nimekuokoa usirudi pale. Hasa nikawa niko tu nyumbani ninaomba na kulia. Hizo siku ngapi nikawa nimejifungia ninaomba nalia, ile sauti inaimba. Anapiga simu, umefika wapi? Sipokei kabisa. Nikawa sasa hata simu nisipokee kabisa simu yake. Anatuma message sijibu. Ile siku moja ya siku ya tatu niko kwenye maombi katikati usiku sasa, nikawa naamka maombi ya usiku ya kupambana kujinasua kwenye ile madhabahu kutubu. Maana hapo siwezi kuomba chochote, nikawa natubu, Mungu mimi nilikuwa sijui. Ninaomba unisamee. Mimi sikujua kama huyu ni mtu wako, mimi nilikuwa najua ni mtumishi wako. Mungu ninaomba unisamee. Sasa katika pita pita yangu nikakutana na kaka mmoja ambaye tulisoma naye chuo. Yule kaka akaniambia, Elieti siku hizi umeokoka? Nikamwambia ndio. Umeokoka eh? Akasema, uliokokea wapi? Nikamwambia nilikuwa nasali sehemu fulani. Akaniambia, ya, yule mbona sio mtumishi wa Mungu? Kwa nini usije sehemu fulani? Alafu yani uje kwa sababu kuna kitu nakiona ndani mwako sio kizuri, na yule mtu usipokuja nikufanyie maombi ya kukukomboa, usipokuja anakumaliza kabisa, maana amekuweka katika madhabahu yake. Yule kaka akaniambia uje, mimi nahudumu sehemu fulani. Nikaenda. Nilivyoenda Tukaanza kufanya maombi sasa ya kunikomboa. Yule kaka sikumsimulia chochote cha kuhusu, sikumsimulia jina la yule mtu. Akaanza kuniombea, akaanza kuniambia na Mungu amekuokoa. Yaani Mungu amekuokoa, ukija kurudi pale yule mtu anakumaliza kabisa. Huku watu nje wataona umekufa, lakini anakupeleka kwenye madhabahu yake, kwa utakuwa unatumika kwenye ule ulimwengu. Akaniambia na Mungu amekuokoa kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, na mahali popote utakapokuwa unaenda, kanisa lolote ambako litakuwa halina nguvu ya Mungu, utaona yule mtumishi atakuchangamkia, atakuweka karibu, kwa sababu una kitu ambacho wanataka kukizima ndani mwako, wakitumie wao kwenye nguvu zao. Nikaambia yeye, akasema kuwa makini sana, kwa sababu Mungu ndio aliyekufanya uokoke katika familia yako.
Ndio.
Kuwa makini, nimekukomboa, usirudi pale. Endelea kumwomba Mungu akupe kanisa la kuabudia. Sasa nikawa nimepata hofu, nikawa naogopa sana makanisa ya kirokole.
Ya kirokole.
Nikatoka kule nikakaa muda, nikapata kanisa moja la pale karibu.
Kwa hiyo nikuulize, hilo kanisa lilikuwa na watu wengi sana, hilo ambalo ulikuwa unaabudia kwanza?
Yaani lilikuwa na watu wengi sana sana sana, linajaza mno, ni ministry kubwa mno pale Arusha.
Umesikia msikilizaji?
Nikawa nimetoka pale, nilivyotoka pale nikahama na kuhama pale, nikawa nimepata na kazi. Nilivyotoka kwenye ile maombi, yule kaka alinifungua akasema, na usingeweza kupata kazi mahali popote nisingekufanyia ya maombi, maana alikuwa ameshakufunga kabisa. Nikatoka nikapata kanisa moja la karibu pale, nikawa nasali. Ile kusali sasa, nikaanza sasa ile hofu niliyopata kule, nikamwambia sasa Mungu, kama kweli umeamua kunitumia, naomba ufungue macho yangu ya kiroho. Maana ni sasa naona sasa ninakoenda nitapigizwa.
Ndio.
Nikawa naomba sasa Mungu anifungue macho ya kiroho ili ninapoenda mahali nipate ufumbuzi wa hilo kanisa mapema. Nikawa naenda pale kanisani nahudhuria mikesha, ninaomba, na yule mtumishi akawa amenikaribisha vizuri. Mwisho wa siku mama mchungaji akani, kwanza kabla mama mchungaji kuinuka, nikamuona mama mchungaji akiwa uchi kwenye maono. Sasa nikaanza kumuuliza Mungu ni nini? Nikaingia maombi ya kumwombea. Ile nikiingia maombi ya kuomba, baada tena ya siku kadhaa nampewa tena akiwa uchi hivyo hivyo. Nikasema kuna nini? Nikamwombea. Baada ya tena nilimpewa mara tatu. Nikamwona ana chata ya mnazi. Nikamuuliza Mungu ni nini hichi? Nikasema mama mchungaji tena amechora tatu ya mnazi ni nini? Ni ya nini hii? Nikiwa naomba naomba naomba, nikaonyeshwa niko kwenye hilo kanisa, mchungaji anakuja, huyo huyo mchungaji anakuja akavua nguo mbele ya waumini, akainama nyuma. Sasa wakati anainama huku nyuma anachata na yeye ya mnazi. Nikamuuliza Mungu ni nini tena unanionyesha? Akasema hawa si watu wangu. Wewe unaona ni watu wangu, si watu wangu. Nikaendelea, nilivyoendelea, kesho yake nilivyoenda kanisani, vita ikainuka tena kanisani. Mama mchungaji akainuka, oh, huyu hapana, huyu hapana, yani sijui nini, yani akawa ananichukia. Ukienda kumsalimia mama mchungaji anakukwepa, ukienda kumsalimia mchungaji anakukwepa, yani kama vile wanakuona kitu fulani. Nikasema Nikaendelea kuomba kuomba, nikawa nimepata transfer ya kuja Arusha, nikapata kazi huku Mwanza. Nikahamia Mwanza. Nikafanya kazi Mwanza, nikawa namuuliza Mungu, sasa Mungu ni wapi naenda kusali? Ninahitaji kanisa la kwenda kusali ambako wewe unaabudiwa. Mungu akaniambia niko nakufundisha bado, usiniulize unanipeleka unakupeleka wapi. Nikasema sasa hii kufundishwa nitafundishwa tena mambo gani? Sijakaa sawa. Kuna kanisa moja likawa limefunguliwa Kiseke hapo. Nikaenda kusali pale. Nilipoenda kusali, kabla sijaenda kusali usiku, nilionyeshwa huyo mtumishi anaingia amevaa manguo mekundu yote. Yaani ile suti ni ya rangi nyekundu yote. Nikamuuliza Mungu ni nini hii suti? Akaniambia ndio mavazi yao. Sasa yule mtumishi alivyokuja akanipa fimbo. Niko kwenye ndoto sasa. Akanipa fimbo. Nikasema fimbo ananipa ya nini? Lakini sasa na ile vazi lake jekundu lote, suti yake jekundu, amezungukwa na moshi. Nikawa namuuliza Mungu kwenye ndoto, ni nini inaonyeshwa? Sikupata chochote kwenye ndoto kujibiwa ni kitu gani. Nikawa nimeshtuka. Kesho yake asubuhi nikasema kuna kanisa nimeliona hapa liko karibu na mimi ambao naweza kwenda kuingia na familia yangu. Nikawa nasali hapo. Nikaenda nikaingia kwenye lile kanisa. Kusali pale, yule mtumishi anaingia. Wanapoingia kwenye hilo kanisa wanapiga magoti paka chini chini, yani hutakiwi kumwangalia. Akaingia pu, tukasimama. Yule anayeabudisha anayeruhusu, sasa nabii anaingia, jamani pigeni magoti tumheshimu paka chini. Tukapiga magoti paka chini, akawa ameingia sasa. Akawa ameingia. Alivyoingia tu pale mbele akaanza kunena kwa lugha yao, ni lugha sio, lakini Roho wa Mungu akaniambia sio lugha ya Roho Mtakatifu. Ile anaanza tu, ameanza kuangalia watu, akatoka kule mbele kwenye madhabahu yake akaja paka nilikokaa huko nyuma. Akanitoa, akaniambia we mama, akaanza kunitabiria sasa. We mama ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekupa huduma kwenye hili kanisa.
Huduma ya kuomboleza ya maombi. Usipoomba kuhusu hili kanisa utakuja kudaiwa. Roho ikaniambia, si ndio ile fimbo ilikuwa nakabidhiwa usiku, ndio hii. Akaanza kuwatabiria watu pale, akawa na mafuta, watu wanaitwa wanapakwa, wanaambiwa bahasha, mtu akitaka anunue gari baada ya miezi 6, bahasha hii hapa ya laki kadhaa, 200,000, 500,000.
Anagawa na
Yaani anakuwa na bahasha, amekuja na bahasha akasema, nimeziombea hizi bahasha na Mungu ameniambia atakayechukua bahasha akaweka 500,000, 1,000,000. Yaani ukitaka muujiza wa gari ni 500,000, ukitaka muujiza yani ndani ya miezi 6 unapokuwa na gari yako. Ukitaka muujiza wa kusafiri nchi za nje, kufanya mabiashara makubwa ni hela kadhaa kama taja. Watu wakawa wanagombania zile bahasha wakachukua. Lakini mimi huku Roho Mtakatifu, sasa haya mambo tena ya kutaka miujiza kwa njia ya hela ni wapi tena huku nilikoingia?